Karibuni katika urembo. Karibuni katika urembo. Leo nataka nishare na nyie katika jinsi ya kuziba vitundu ambavyo vinatokea, vina uchafu, kutoa uchafu kwenye pua. Yaani in short kuweka uso wako katika rangi nzuri, kuziba vile vitundu ambavyo vinaleta kwa kweli muonekano mbaya tu kwenye macho ya watu. Unaweza kuonekana kama vile umeenda age sana, lakini kutokana na ile vitundutundu vinavyotokea katika mwili. Vinatokana na nini? Vinatokana na ngozi kuwa na uchafu mwingi, ngozi kutopumua. Kwa hiyo ili kuziba vile vitundu na kutoa ule uchafu, ngozi inatakiwa isafishwe, inyonye mafuta yote kwenye mwili na ipate kitu ambacho kitalipea ngozi yako, kitakaza ngozi. Kwa hiyo vile vitundu vinapotea kabisa. Leo naenda kushare na wewe some vitu ambavyo viko jikoni ambavyo vitakusaidia. Hautaamini kama ni vyenyewe na unaviona kila siku na unavitumia kila siku, lakini ndivyo vinaenda kukusaidia. Twende tukaandae vitu vyetu. Kwanza safisha uso wako. Mimi hapa tayari nishasafisha uso wangu, kwa hiyo tunaenda kwenye kazi zaidi. Haya, ukipenda ukiona hii somo hili limekusaidia, usisahau kushare na kusubscribe na kulike pia. Asante, karibuni. Cha kwanza tutakachokuwa nacho ni yai. Katika hili yai tutahitaji kiini. Kwa nini tutahitaji kiini? Kiini huzibua vitundu kwa kuimarisha ngozi kutokana na madini ya asili yaliyomo humu kwenye kiini cha yai, ute wa yai, sio kiini, ute wa yai, sorry. Ina protini na albinin ambavyo husaidia kusafisha ngozi na kuondoa mikunjo ya dalili ya uzee na kuikaza ngozi. Kiini cha yai, eti kiini, ute wa yai. Kwa hiyo katika yai tutatoa ute wake ambao ndio tayari nimeshatoa hapa. Huu ndio ute wa yai tutahitaji. Na kitu cha pili tutakachohitaji ni kahawa. Kahawa ndio hii hapa. Utatumia any kahawa yoyote, brand yoyote unayojua wewe. Kahawa mimi nayoitumia ni hii hapa. Kahawa husafisha ngozi na kunyonya mafuta kutokana na kafeini iliyomo humu. Inanyonya yale mafuta, inaondoa sumu, inaondoa vijidudu vyote ambavyo vinasababisha kama chunusi, uchafu katika ngozi. Kafeini iliyoko humu kwenye kahawa ndio kazi yake hiyo. Pia inasoftisha mwili, inasoftisha ngozi kahawa. Kwa hiyo katika kahawa, hii kahawa yangu mimi ni ile ambayo sio drug sana. Kwa hiyo nimeisaga nikapata unga wake, nimeisaga nikapata unga wake. Katika kahawa tutahitaji kijiko kidogo cha chai. Kijiko kidogo ni chapa ambayo ni teaspoon. Hichi hapa. Wengi mnauliza teaspoon ni nini? Teaspoon ndio hichi hapa, kijiko kidogo. Utahitaji kijiko kidogo kimoja. Unaweka humu. Kitu cha tatu utakachohitaji, ukishaweka humu unachanganya. Kitu cha tatu utakachohitaji ni Fuller Earth ama green clay. Fuller Earth ama green clay zote ni moja, zinafanya kazi moja, ambayo ni hii hapa. Nimeshaitumia mpaka imeisha. Ambayo ni hii hapa green clay. Hii green clay ni udongo mlaini wa miamba ya chini ya bahari. Udongo huu unasifika sana kwa kusafisha ngozi, kukaza ngozi. Kwa hiyo ina kazi nyingi sana, kudetox mwili wako na pia inazibua vitundu vya kwenye uso, yani inazibua vitundu na kusafisha. Pia inakaza ngozi, inalipea ngozi yako ambayo imeshaharibika, na kwa mfano najua na nini na nini na chunusi pia inaondoa. Hii Fuller Earth ama green clay. Upatikanaji wa hii kitu inapatikana kwenye maduka ya Earth Shop Ama ukikosa unaweza ukaniona. Kwenye hii pia utahitaji kijiko kidogo kimoja. Utachanganya umu. Utachanganya vizuri kabisa. Nimesema kwenye ukitaka kupaka unachanganya vizuri kabisa ili ichanganyike. Ukitaka kupaka, safisha uso wako vizuri. Kama una sabuni ya kusafishia uso wako, uoshe uso wako vizuri. Kama utakuwa na ile sabuni ambayo unatengeneza itakuwa vizuri sana, maanake ile pia inazibua vitundu, inaondoa uchafu, inaondoa dead skin. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaitumia kama unayo, au sabuni yote ambayo inaondoa dead skin, mafuta kwenye ngozi, inasafisha, in short inasafisha ngozi. Ni sabuni nzuri sana. Yoyote utakaipata. Pia ukipenda ukitaka kutumia kwangu utaniona. Hapa tayari nimeshachanganya mchanganyiko wangu. Tayari nimeshachanganyika mchanganyiko wangu. Mchanganyiko wako uko tayari, utaanza kupaka. Nimekosa brush ya kupakia, utatumia brush ama mkono, utapaka. Utapaka sehemu zote ambazo unahitaji kupaka. Pia sio tu kazi ya kuzibua vitundu, ina kazi nyingi sana hii. Inaondoa wekundu chini ya macho. Humu unapaka vizuri, unapaka. Pia inaondoa mikunjo kwenye uso. Kama ukitaka uondoe mikunjo kwenye uso, uso lako kama ndio imeshakuwa yani haiendani na umri wako. So unajua kuna zile sura haziendani na umri wake, unaonekana kama vile mkubwa sana kumbe ni mtoto. Sasa ili kurudisha uso wako katika muonekano wake, yani muonekano wa umri wako, wakati unapaka hii kitu, ama ukipenda unapaka, unaweza ukapaka hii full leaf yenyewe ukachanganya na avocado. Nitakuja na somo hili hapo, kwa sababu ina tabia ya kukaza ngozi. Kwa hiyo wakati wa kupaka unapaka sehemu zote humu, na upake haraka haraka, kwa sababu ikianza kukauka inavuta. Ukishamaliza kupaka kote huku, kote huku unapaka. Ukishamaliza kupaka unaacha ikauke. Unaacha ikauke. Ikishakauka utasikia ngozi yako inavuta sana. Ikishakauka unaosha na maji ya uvuguvugu. Kisha unamaliza na maji ya baridi. Kwa nini unaosha na maji ya uvuguvugu? Unaosha na maji ya uvuguvugu kwa sababu maji ya uvuguvugu yanafungua vile vitundu. Kisha ule uchafu, kwa sababu tayari yani hapa tayari uchafu ushanyonywa. Kwa hiyo yani uko juu juu tu pale. Kwa hiyo maji ya uvuguvugu yananyonya yale mafuta yaliyokwisha tolewa, yanatoa ule uchafu uliokwisha tolewa, kisha yanafungua vile vitundu, yani vinabaki vinapitisha hewa yale maji ya moto. Uchafu ukishaondoka, ina maana vitundu vitapumua. Kisha utasuuza na maji ya baridi, usitumie sabuni. Tayari tushatumia sabuni mwanzo. Kwa hiyo utasuuza na maji ya baridi. Maji ya baridi, kwa nini tunasuuza na maji ya baridi? Maji ya baridi yanaenda yanafunga vile vitundu. Kwa hiyo asanteni, mimi naenda kunawa. Naisikia sasa inaanza kuvuta. Asanteni, tukutane tena katika video nyingine. Usisahau na kupenda. Imekauka.
Siwezi kuongea, inavuta. Nimemaliza kunawa. Zoezi hili lifanye mara 2 au 3 kwa wiki. Matokeo utaniambia. Kwanza matokeo utayaona tu kwenye zoezi la kwanza. Yaani utajisikia tu yani mabadiliko. Najisikia freshi. Ila inavuta ndugu yangu. Haya, asanteni. Karibuni tena kwenye next video. Haya. Kwa maoni unaweza uka comment pale chini.